Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. I have to write it. I'm always sharing my number whenever I start the show because many people have opened pages calling themselves the Lucky Mum Debra. They are conning people. They are telling people they have jobs in Gulf countries. I want to remind you that personally, I don't have jobs. I don't give people jobs in Gulf countries, number one. So ukiwa umeona mtu ameandika, ameposti ako na jobs za Qatar, Dubai, that is a scammer. It is not me. Nataka kuambia watu waelewe because this scammer posts every Saturday. When you see somebody posting on Saturday, it is not me. I don't post on Saturdays. Most of the time I don't post on the Saturdays because I rest that day. So this scammer is taking advantage that every Saturday that person posts jobs using a fake page of the Lucky Mum. So ninaambia watu wakuwe macho, msioshwe, because nimesikia akisema he has chatted with many people and that this is a student ametumia cards mingi za watu kuregister different accounts na jina langu, because they reached out to me wakaanza kuniambia we want to apologize, but nilikuwa najua they want to see my page. Wakaanza kusema oh, tumewacha, hatutarudia, when I decided to call their names. Sasa nataka kuambia watu that is not me. Nikitaka kuongea kitu nitaongea kwa hii page. So be very careful. Wanakuambia oh, mimi sio agent lakini najuana na watu wa agent wenye watakupeleka. I don't know anybody. I will never connect anyone to any agent. Be very careful. Be very careful. Mtaoshwa. The only thing inafanya mimi nauza mchele na kusaidia wale watu wenye wako kwa shida, na si ati ninakutengenezea exit, because they are using terms zenye wanasikia nikisema sema oh, nitakutengenezea exit. I don't, siwezi kutengenezea exit. I follow the right procedure kama nakutafutia msaada, and you have to talk to me. So be very careful. So kuna hii kesi ya huyu mwanadada tulikuwa tumeongea, nilikuwa nimeongea jana, but I was very busy, sikuweza kufanya show, na nimesema tu ni vizuri tuongee na watu wa The Lucky Mum Family. Ni kitu inashangaza sana. Everybody, people are mourning. People are mourning because ni kitu inauma sana. Umefanya kazi kwa Mwarabu for 2 years, umemaliza contract, you have added another 1 year. Umekutana na mtu kwa mtandao online, you have started dating online, then unafika nyumbani after 3 years, unatuma bags zako kama mzigo, mtu anakuambia kuja uchukue pesa yako cash, alafu anakumaliza. Ni kitu ya kuhuzunisha sana, ni kitu ya kuhuzunisha. Saa zingine unashindwa unaanzia wapi. Ninajua saizi kuna familia inalia pale Kisii because they lost their loved one kwa sababu ya hii mambo ya online dating. It is only one week tumeongea kuhusu ule msichana mwenye alikuwa amefanya kazi miaka mingi, akanunua mpaka shamba akajenga, kumbe anajengea side chick. I thought we agreed, ladies, when we talk these things ziwe zinaingia kwa vichwa zetu, tusiwe tunazisikia tu zikiendanga. So huyu msichana, I shared her story yesterday. Na mama yake Eno anasema like, mama, mbona wanasema ati huyu demu alipata accident Mai Mahiu akielekea home kwao? Ni uongo. Hiyo ni story ya jaba. Amefanyiwa postmortem, wamesema amevunjwa shingo, alinyongwa, alikuwa strangled.
This is something yenye imekuwa ikiendelea tu, ni kitu wamekuwa wakidate online, na wakati alikuwa anakuja she was updating. By the way, niliona hata msichana mwingine akisema kwa video ati oh, ati mbona Wakisii nyinyi wachawi, mmeshaua mtu akitoka Gulf, without following wajue ni nini imefanyika. Quinta anauliza ulikaa Gulf for how long mama? Which is accident ama kuuawa? Aliuawa. Kwani wanadamu tumekuwa wanyama kiasi gani hadi unaua mtu vile unafikiria mtu tusaidie kweli? Wa pole sana. Unajua mimi kitu inaniogopesha ni ile watu, nilikuwa ninaambia watu kuna wanaume wako tu wameoa mabibi zao, wameingia tu group moja, wako kwa same WhatsApp group na mabibi zao. Mtu anaweza amua tu bibi ana support kati ya huyu dem, kati ya huyu dem. Kuna watu wanaonekananga kwa mtandao wakiwa na pesa sana Gulf. Mtu anaonekana tu anaishi maisha mazuri. Do you know that watu wenye wameoana au majenzi wenye wameoana wanaweza kaa chini na wakuamulie, aambie bibi, aambie bwana yake akutongoze na ukubali uwalishe. Huyo anasema we alivunjwa shingo na online boyfriend, manze mtu si aitishe hata mtu wao amkujie. Unajua kitu yenye inatusumbua sisi ni kitu moja. Saa zingine kuna watu wengine hawana watu wa kuwakujia airport. Maybe ni mama yangu tu ako nyumbani, nimemwachia watoto wangu, so maybe nita expect tu nifike nyumbani wa surprise. Like nikimaliza contract tu niende nyumbani direct ushago. Kuna watu wenye wanakuanga tu, saa zingine mtu anafikiria maybe ameangukia, kumbe ameangukiwa. So mtu anaweza kuwa anakuambia story za uongo mpaka akufikie, because they understand kuwa hao watu wakitoka Gulf, mtu anafikiria maybe umesave pesa mingi. Kuna watu wanarudi nyumbani mkono tupu, by the way. That is what people should know. Kuna watu wanarudi nyumbani mkono tupu, unapata hata una hata one bob. Hata unashindwa ukifika Nairobi utaomba nani fare ya kufika nyumbani. Kuna watu huwa wanarudi Kenya kama hawana chochote. Mtu anavalishwa uniform, anakatiwa ticket na inamfikisha kwa airport. So sio kila mtu akitoka Gulf anakuanga na pesa. So unapata hao watu, hao mayouth wenye wameona hawana kazi ya kufanya. So unapata akili ya mwanamke imekorogeka na bwana yake, so wako into a mission. Anasema we katia huyu, we katia huyu, we katia huyu. Unapata bibi anaongea na mbaba wa Katari ama mbaba wa Dubai, wale wanaume wenye wanafanya kazi Gulf, na bwana na yeye anaongea na wasichana wa Gulf, na that is their source of income, na hivyo ndio wanakula. Unaona? So ikiwa uko Gulf na umepatana na mtu kwa mtandao, we jua tu yako imeisha, kwa sababu sio watu wote wako sawa, wengine wako biashara. Wakati wewe akili yako umeweka tu like ninaenda kuolewa, mtu mwingine anaona ninataka unitumie pesa, ninataka unitumie pesa. Alafu tena ukianza kudate mtu online ndiye anaanza kushinda kukukopesha pesa. Unashindwa huyu mtu aoni bank penye iko juu. Sasa wanaona like sasa wamekufanyia favor kukupenda. Unapata mtu sasa anakutekea advantage. Ukikataa kumupea hiyo pesa anaanza kupea pressure. So unaanza kusema ai, ama ataniacha. Maybe hata ni huyo ndio amekuita baby peke yake, wengine wamekuwa wakikukataa juu uliwaambia uko na watoto watatu, uko na watoto wawili. So hawana haja na wewe. Maybe huyu ndiye alikuwa anakupembeleza. Na si auoni wewe, sio wewe anapembeleza, ni mfuko anapembeleza. Hizo pesa yako kidogo ndiye anapembeleza umpatie. After all hana haja na wewe, wewe ni wa Mwarabu. Alafu mkitokanga huko piga mapicha but msipost juu post kama ushafika home. Hii ni balaa, tokelezea tu kama mwizi home kimya kimya. This is so sad indeed. Hata hujaona familia yako na wao wake. Mungu atutetee. Wenye hiyo kitendo alaaniwe maisha yake yote na asiwahi pata amani. Hai mama, hai. Ni kama watu hawajui kilichowaleta Gulf. Just maintain your position as a worker. Thank you. Maintain position yako kama worker. By the way, huwa tukienda Gulf tunaendanga kama tuko desperate.
Mtu akishaanza kupata pesa kidogo anakuwa tajiri sasa. So you want to serve the whole world. Maybe you didn't see the video, you can follow the link. Kwani hao watu hawana uchungu na pesa zao? Kwanza hizi za Gulf venye mtu anapitia matatizo before azipate. Mimi wacha hata marafiki waniite mbaya. By the way, na tena hata tukiangalia hizi pesa vizuri, hii pesa itakusaidia kama utailipia tithe. Tuanze tu kufunzana tu roho safi, like ukilipia tithe pesa yako utajua kenye utafanya nayo. Hizi pesa usipozilipia tithe pia zinachanganywa na wenye wanatupatia. Unaona? Wenye wanatupatia hatupatii na roho moja. Kuna watu wanaweka pesa zao chooni, watu wako na makofini kwa nyumba, mtu anatoa pesa kwa coffin anakupatia, isiende kukusaidia. Kile kitu yenye hiyo pesa itafanya ikufe. We need to pray. Lazima tuombe, by the way. Tuombeni kabisa. Ile pesa unapewa, kuna watu wengine wako na madhabahu tofauti tofauti. Kuna watu wengine wako na wafu kwa nyumba wameweka. Wafu wameweka, alafu hizo pesa zako wanaziweka hapo, wanaenda lazima aziguzishe hayo maiti ndiye akuletee. We need to pray. Hizi pesa zao watu by the way zimechanganyikana sana. And that is the truth of the matter. So ukipewa hii pesa, ombea hiyo pesa itakusaidia. Hizi zingine zimelaaniwa. Hawa watu ndio wana, sio Waarabu peke yake, watu wote matajiri wengi. It is so sad but heri nirudie ex baba watoto wangu kuliko online dating. Mili anasema hadi wengine wanakucheza na mama yao in the name of introducing you to his mother, kumbe ni game. Hata sio mama yao peke yake, anatafuta tu mwanamke mwenye wanajuana. Hata hao wanaume hawaishi Nairobi, wazazi wao hawaishi Nairobi. Maybe ni jirani, ni mama jirani yule mwenye amepotea njia, anakaa tu town. Unasikia mwingine anasema ati kumbe umeona huyo gaidi kidogo kidogo ati nipee pesa mtoi wangu amepass. Kuna watu sasa mtu anaanza kuku introduce kwa familia yake, fake family na sio familia yake. Maybe anapata jirani mzee mshosho ako hapo, anaanza kusema ambia huyu wewe ni mama yangu, wanaishi naye Nairobi. Wanaishi naye Nairobi. So wana make sure wamekukausha. Wamekukausha kabisa. So wewe uko hapo unakaa zuzu. Umeshasahau familia yako, hauwezi tuma hata pesa nyumbani, watoto wako wameparara like nobody's business. So uko hapo unalisha huyo mama mwenye pia alishangaa huko amewacha kwake, kijana mwingine pia ako confused, ako pale town hajielewi. So wewe pia uko pale kwa choo unaosha choo na vyombo. Hiyo pesa yako ikitoka inaanguka kwa mikono mbaya. Let's be careful by the way. Huyu msichana wakati alipewa huyu jamaa pesa yake 40,000, huyo jamaa mpaka akamintroduce kwa brother yake. Kitu funny, huyu msichana alikuwa ameintroduce huyu jamaa kwa brother yake. So brother yake yeye alikuwa hapa Kenya. Mpaka akasema sasa mnaweza meet, nyinyi ni in-laws. Kukutana, ule jamaa kufanya investigation akajua huyu jamaa kuna bibi. So kuona huyu jamaa kuna bibi, akaambia sister yake. Like sister yake alisema maybe, unajua kuna watu wenye hata maybe wakiambiwa kitu wanafikiria tu maybe huyu ananionea wivu. Maybe aliambia sister yake na sister yake hakukubali. Hadi huyu jamaa wa kuua huyu msichana alitilia huyo brother ya huyo msichana sumu na hakukufa. Imagine hiyo haikutosha, na huyo msichana akakuwa convinced like kuja Nakuru nitakupatia pesa yako cash. Na akatuma bagi zake nyumbani kama parcel kutoka Nairobi. Bagi zikatangulia, yeye akapitia kwa mzae. Na hivyo ndio hakufika nyumbani. Na hivyo ndio aliuawa. Mili anasema online dating ni scam. Leslie anasema sure, kuombea pesa ni muhimu sana but let them learn to be careful. Aki may her soul rest in peace. Yeah, let's pray for the money. Ile pesa unapewa, hata wewe unafanya kazi kwa kampuni, wewe unafanya kazi kwa boss, wewe unafanya kazi mahali popote, iwe ni Kenya, mahali popote. So long as you are not sure of the source of income, hiyo pesa ilifikaje kwa mkono yako, haikutoka kwa bank direct. Kuna watu wanazipitishanga mahali. Mtu anajua tu wewe utaishi hapa kwangu milele, utafanya kazi kwa hii kampuni yangu siku zote because my money will never help you.
Ukiombea hiyo pesa utaweza kuona ile kazi yenye inafanya. Mama Kikonia anasema, hey, ni right kuteswa na Waiguru, then ukimwambia kurudisha kwa ofisi anakuambia nitakurusha nje ili hali ananitesa na pia hataki kushika simu za ofisi please. Nyakwari anasema nikitoka Gulf naenda nyumbani kama mwizi, hata huyo baba watoi hautawahi jua kama nilifika, hata mamangu atanikuta kwa moto nikichoma mahindi. Akimamu wengine alitoka Saudi akashukia kwa online boyfriend hadi wakapendana wakazaa mtoi msichana. Hakuambia mamake alisha land, so mamake akamuona home akiingia na mtoi wa 4 month, wamekula pesa tuote, akafukuzwa hivyo. Ni boyfriend bure kabisa. Huyu ni Maureen. I think we are learning from here. Huyo mwenye anasema Waiguru anakataa kushika pesa ya simu ya ofisi, pia wewe kataa kufanya kazi. Akikutesa na amekataa kushika simu ya ofisi, wewe kataa kufanya kazi. Nilikuja kuondoa hapa watu wanakujanga kuuliza msaada hapa hivi, lakini wao wenyewe wanaendelea kufanya kazi. Ikiwa unataka msaada tayari imeshakuwa mbaya, usifanye kazi. That is my free advice napeanga watu. Ukitaka kama ufanyi kazi, yani unateswa, unapitia mateso, usifanye kazi. So that huyo Waiguru kama amekataa kushika simu za ofisi, uone kama atapigia hiyo ofisi. Na usiwahi ogopa binadamu. Usiwahi ogopa binadamu like, oh, nitafanya hivi ataniua, atanifanyia nini. Mukataze, mwambie ile ofisi inileta, lazima uchukue simu yao ama unipeleke huko. Sometimes hii uoga inafanya watu wanapoteza njia. Watu wanapotea njia kwa sababu ya uoga. Simama imara ikiwa kazi yako inajiongea pia. Usiwe mtu wa kulalamika kila wakati kama ufanyi kazi yako pia vizuri. So kama unafanya kazi yako vizuri na unaona nakutesa, uko na right ya kukaa chini na umwambie mimi sitaki kufanya kazi, nirudishe kwa ofisi ama niongee na ile ofisi yenye ilinileta. Mili anasema yes, no need of alerting people when you are traveling, kuja kama mwizi. Yeah. Juu hata huyo dem wakati alikuwa anakuja alifika Ethiopia akasema she's on the way, she's on the move. So ule jamaa alijua tu, wakapanga, huyu akikuja asipoleta maybe pesa ya kutosha, mimi sina pesa ya kumpea, maybe ni kummaliza. Unapatia enemy time chance ya kutafuta vile atakufix. It is better. Mimi nimekuja kuundua the only thing inaweza kufanya usurvive pia ni kunyamaza. Kunyamaza inaweza kusurvive, kufanya usurvive without informing people, oh, nimefika hapa, niko hapa, ninafanya hii, ninafanya ile, because sometimes hata unapata shetani yako hapo katikati anakumonta. We have monitoring spirits zenye hazikupei amani. We need to be very careful for a fact. Ni vile tu watu hawaelewi. By the way, kazi yenye kwa Gulf yenye mtu anafanya ni kazi mzito sana. Watu wanafanya kazi mzito sana, watu wanajitolea, people have sacrificed. But tu kitu kidogo tu, maybe mapenzi ndio imekuwa sumu kwa wale wamama wote wenye wanafanya kazi Gulf, most of them, percentage kubwa. Like wanapata tu boss anakutukana umbwa, ng'ombe, farasi, anakuita majina mbaya mbaya, wazimu. Then unapata kuna kijenzi hapa kimeoa na bibi Kenya, anakuita baby, auntie, anakuita majina tamtamu. Akisha kuita majina tamtamu, akili yako inakorogeka, unakumbuka ngoja mwisho wa mwezi nitamsurprise. Unalipwa 28,000, 26,000, una surprise mtu na 20,000, unabaki na 6,000. Nyumbani ukiombwa pesa hakuna. Watoto wako wenye umeachia hata hujui wanakula nini. But kimtu kingine hapa kiko na hivyo spirit. Inakuomba tu pesa hapo, unamrushia, analisha bibi na watoto wake, wewe unaendelea kuparara. Tukikubali kuparara, tutaparara siku zote. Tukikubali wache tuparare, tulishe watoto wa wenyewe, tutaparara. Kabla hujaanza kutumia huyu mwanaume pesa, jiulize wakati ulikuwa kwa ile state mbaya. Jiulize, when did you start to go to Gulf? Yaani mtu anaekea brother yako sumu bado unajipeleka kwake surely. By the way, hiyo ndio nasema hiyo ilikuwa red flag. Hakuna vile hata angeanza safari kwenda huko. Huwezi jua hao watu wanatumia nini. Kuna wengine hata wanaishi kwa waganga kwa sababu wanataka kukoroga kabisa. Is it right kudate mtu ako Gulf ama pia ni risk? Just asking. I'm Sophie from Cheblati watching live. May God bless you like mom for that your advice. Thank you.
Mtu mwenye ako Gulf, most of the people wenye wako Gulf ni watu wako na familia zao. Hao wababa wa Katari wengi wao, hao wababa wa Gulf, hao ni watu wanaenda kutafutia familia. Mtu ameacha watoto wawili nyumbani na bibi. Sasa wewe kitu atataka wewe ni picha zako tu, na kuambia mutengeneze miradi yenye hakuna. Ameniambia nisipofanya kazi atanifukuza nje, na wakati nimpea simu yangu aongee na ofisi, aliambia ofisi lazima nifanye kazi au anitupe nje, na pia anipeleke sijui. Akikutupa nje unaenda deportation ama unatafuta njia ya kufika ofisini. Unaona? Aki mama, wengine ukiachana na boy wako ndio anatafuta watu wanakuchat juu anajua uko na pesa. Ndio maana wengine wetu unapata kila mtu anasema nakupenda, kumbe boy wako amepeana siri yako yote, kitu unapenda chenye upendi. Ndio maana wengi wao wanawini mademu wengi. Huh. I didn't know that. I didn't know that. Tafuta pesa, mapenzi baadaye. Yeah. Hiyo story ya huyu dada alitoka Saudi na kuuliwa Nakuru imenishtua. Kuna dada mwingine alitoka hiyo Saudi 2020 akaenda kukutana na lodging akakufia hapo. Akimbona msiende home direct. Na huyu dada aliuliwa Nakuru, huenda pesa yake yote imeibiwa na huyo muuaji. Kumbuka huyo wa 2020 walikatwa mpaka mikono kando, miguu kando kwa sababu ya hii online dating tu bado. Kuna mwingine anaomba hata maliza contract saa ngapi ashuke kwa boyfriend kitamramba. Like mama ndio kufika. Ni ukweli ni accident ilikuwa ama huyu demu ana trend ama aliuawa? Hiyo nayo ni ukweli. Tafuta pesa kwanza, mapenzi baadaye. Mtu usisema ati huyu ako Gulf sasa mko same class. By the way, tujiulize, why did you decide to go to Gulf in the first place? Apart from kabla upatane na hii gaidi ya online. Ni sababu gani ilikupeleka huko kwanza? What was the main reason? Kwa nini uliamua kuenda huko Gulf kabla gaidi hajakuja? Mimi ulikuwa desperate. Kwanza mimi nikiwa huko Nairobi vile nilikuwa nimechapa. Nilikuwa navanga slippers nyingine ya green imetopoka chini, nimezungusha mafudi kwa site nimechoka, nimebeba machakula kwa site nimechoka. Ndio nika opt kwenda kufanya kazi ya umaid. Nikafanya umaid mwaka mzima Nairobi kabla sijaenda Saudi Arabia. So nilikuwa najiuliza ni kitu gani imenifanya ndio nimejipata hapa kama maid. Unajua lazima ujiulize ni kitu gani kabla ugaidi hajakuja hapa hivi, ni kitu gani ilinifanya ndio nikafika Gulf. Usikule kuku ya Mwarabu mara moja na ukanona kidogo hivi umeanza kuglow, so unaanza kuchanganyikiwa, unabeba kichwa kubwa yenye inaogopa kufikiria. Tuambiane tu ukweli wa mambo, kwa sababu ndio utataka kutrend like somebody ametrend juu alipata mtu online, lakini mwishowe sasa una trend in the wrong way. Watu wako na njaa, watu wako na njaa, watu wengine hawataki kufanya kazi. Wanaume wengine ni wazembe, hawataki kufanya kazi kabisa. Unaona? Does this online relationship really last? Haiwezi last kwa watu wa Gulf kwa sababu nyinyi mnajulikana kama nyinyi ni watu wa Waarabu, nyinyi ni mabank. Tulishasema nyinyi ni benki za kupeana pesa, lakini nyinyi hamuolewi, nyinyi ni watu wa Waarabu na maumbwa. Wewe hujasikia wa mtu anatusiwa anaambiwa, yani ulale na umbwa ya Mwarabu tena ukuje ulale na mimi. Uende ulale na Mwarabu tena ukuje ulale na mimi. Hawataki hizo story, hawakutaki wewe, wanataka pesa. Ni kama tu vile Mwarabu apendi wewe kabisa, anapenda kazi yako. Sasa wewe Mwarabu atakuwa anapenda kazi yako, hakupendi. Huyu mwingine nyang'au iko hapa hivi gaidi, anataka pesa yako pia hakupendi. Si hata hiyo kitu ikukasishe tu wewe mwenyewe uamue tu wacha nikae na hii pesa yangu nikufe naye. Kuna gaidi Kenya ikupendi, inataka pesa yako. Kuna huyu unamfanyia kazi hakupendi, anapenda kazi yako. Huyu jamaa hakuwa anapenda huyu demu, alikuwa anapenda pesa yake. Alishamkopesha tena. Ukishakopesha mtu pesa, anajua tu wewe uko, you can be giving out. Next time hautampea excuse ama una, atajua mbona ulinipea last time na sasa umeninyima. Hiyo pesa 40,000 ya miezi mbili, sio mwezi moja. Gladys anasema thank you for your advice. I love and your advice has made me stronger. We keep on listening to you. Thank you.
Sio ya mwezi moja. 40,000 ni pesa ya miezi 2. Kwanza sasa hii rate imerudi chini. Salary ni 27, 26, 28 ikienda sana. So hii ni pesa ya miezi 2. So ukimpatia kumaanisha ume sacrifice 2 months. Kwa hivyo yeye aliweka 6,000, 6,000. Yeye akapatia huyu stranger 40,000 za miezi 2. Alafu zimemmaliza. Mimi sometimes anashangaa na hao magaidi wa Gulf. Na imagine wengi wetu ni wamama wazima, lakini tukifika huko tunajifanya wasichana eti. Hakuna kuzeeka, umezeeka. Ukishakuwa shosho kama Lucky Mum ni hivyo, hakuna kurudi mdogo. Kuzeeka umezeeka. Ni dreams hatukuzifikia mapema. Hakuna kujiweka mdogo tena, umezeeka. Kuzeeka umezeeka mama. Ni ule uweka hapo kapesa kidogo ununue mafuta ujipake na story ishe. Kuzeeka nawe umezeeka. Ah, huwezi rudi mimi nimezeeka. Nakubali. So wewe ni uamue tu. Ni uamue tu wewe na pesa yako unaifanyia nini? Utasaidia wale watoto wako wenye uliachwa na wao. Utasaidia watoto wako waache kuparara, utapeleka watoto wako shule na hiyo pesa. Unajua huko nyumbani shule yenye unaona tu expensive sana maybe ni 10,000 per term. 10,000 ni pesa utapewa mwezi moja na mtoto wako atasoma nayo 3 months kwa shule. Wewe umeacha mtoto wako anaenda shule ya public kwa sababu ako karibu na mama yako, so hii pesa yako haina kazi. Unataka kurushia gaidi mwenye ako Nairobi, unalipa rent nyumba ya 8,000. Hakuna mlango wa nyumba hata nyumbani kwenyu. Sharon anasema let us not be desperate na easy love. Thank you mama for your advice dama. Ni ukweli mami, kama mimi wakati nilikuwa Kenya hata inzi ilinikataa. Aki Mungu anisamee. Yaani nimecheka kwa nini? Yaani mtu anasema mpaka inzi inakukataa, lakini sasa inzi surely. Nilikuwa na machungu lakini imebidi nicheke. Sasa inzi inakukataa aje? Hapo na wewe umeenda sana wewe. Damaris anasema kuna mwingine alikoniwa in form of mapenzi pia, saa hii ako Kenya anahangaika. Jamani, mapenzi ni nini kweli? Mimi niite majina yote, lakini story na pesa lazima utakula block. Mapenzi na pesa ni vitu mbili tofauti. Yaani huyo mwenye amesema ati inzi ilimkataa, yani hata nimefeel tu. Nimefeel tu. By the way, ameongea tu mpaka pia mimi nimekumbuka maybe kuna mahali wakati inzi ilinikataa na sikujua ni inzi imenikataa. Hiyo state ni mbaya. Hiyo state ni mbaya sana. Sasa kama ukifikiwa mtu akianza kukuambia umtumie pesa uende kukula na side chick, hebu jiulize kama inzi iliwahi kukataa ukiwa Kenya ama penye uko. Thanks for your advice mama, team strong. Tumakinike sahi, hizi dating za online zimekuwa too much. Wengi pesa inaliwa na mwanaume eti ni love, na imagine hujawahi hata meet na yeye online tu. Hey guys, tuamke na tujipende. Tujipende. Hao wanaume wanakufanya unahangaika. Haya, umemtumia pesa yako mingi, pia anaanza kukuweka kwa majaribu, nitumie video zenye uko uchi, unamtumia hizo video. Maybe unashikwa na boss wako. Kuna watu wameshikwa shikwa, wamenyang'anywa simu. Kuna most of the people pia wamepokonywa simu juu anasema mimi alininyang'anya simu, hataki niongee na familia yake. But nikifuatilia boss anasema huyu msichana alikuwa anatuma nudes kwa watu, we do monitor her phone. Alafu unatumiwa picha zenye mtu ametuma nudes. Hadi unashindwa kumtetea kwa sababu umewekwa, huyu mtu umemtumia pesa zako mingi, sasa anataka kukufanya ukuwe mjinga. Anakuambia sasa nitumie picha. Usiponitumia picha, usiponitumia pesa na kuanika na hizi picha, usipofanya hivi, so unakuwa slave. Unakuwa slave kwa Mwarabu. Uko slave kwa gaidi. Kuna watu wanakutegemea, wanangoja uwasaidie. Mwali wa Lucy anasema I sometimes wonder ni kurowa Ama ni nini? Desperation will finish our women. Ni vizuri hata nirudi kwa ex wangu waki. Kama ex wangu wako hakutaki, utafanya nini? Mimi nimekosana karibu na kila mtu juu ya hii pesa, but who cares? Hata pia nilikataliwa na wao nikaishi kwa strangers kama mtalii. So tayari bado wewe ni mtalii. Imagine kitu yenye huwa tunasahau ni moja. Wacha niwaambie tu, I might not be perfect, but kitu mimi najua, kila mtu alizaliwa peke yake. You are created alone. You are very unique. Mungu anaweza kukupa, unaweza anzia maisha yako hata juu ya mti without depending, useme tu oh, hii branch ikianguka, hii ikianguka, sitaweza kupata mahali pa kushikilia. Remember you are alone. Usiwahi sema oh, mimi niko na brother yangu, mimi niko na sister yangu. How sure are you? What if mliswichiwa hospitali? Unajua saa zingine pia tunapenda kuweka oh, sijui ni sister yangu, sijui ni brother yangu, sijui nini. Kama mlibadilisha hospitali, wewe uko peke yako siku zote. Nataka tu watu waanze kukua na hiyo imani kuwa mimi niko peke yangu. Ujue tu uko peke yako na ni Mungu atakupigania. Hizi vitu zingine zote lazima upate boyfriend ndio uegemee, hapo tunapotea. Mimi mwingine aliniomba 40K ati mama yake ni mgonjwa, after kumnyima we alinitusi eti nalala na umbwa. Guy, men in Kenya hawataki kutafuta pesa. Mungu atusaidie. Si nilikwambia kama wewe uko Gulf, si unasikia Vayo anasema utaambiwa wewe unalala na umbwa. Hata ile siku yenye utakuja Kenya atakublock. Atakwambia mimi sikuwa nakutaka wewe, wewe urudi kwa umbwa ya Mwarabu ama huyo Mwarabu wako. Wala hiyo ya video ya uchi ililamba beste yangu kila wakati jamaa akitoka anasema si unajua nini picha za nunu yako we tuma do au nunu yako uipate kwa kila group. Sahi 80K imekunywa maji. 80K ni pesa ya 4 months. A quarter year. Ladies, women nowadays don't depend on men for money. It is not that they have higher standards. No, let us not please men with our own money. Concentrate on your children. Stop dating online. Kama gaidi alikuacha na watoto, no man will accept you with your kids. Tafuta pesa, jenga kwako, my sisters. Hiyo ni Lea anasema. Hiyo ni point. Usifikirie ati utabebana na pesa yako uende kujenga kwa boma nyingine. Unaenda huko unaenda kujilipia mahari. So unakuja tu kutoka Gulf umemea pembe. Unamea pembe kwenda wapi? Na watoto wako wako hapo kando. Unamea pembe ati ulienda ukajenga nyumba kwa wenyewe, sijui oh umejilipia mahari. Tumeogopa kufikiria. Hiyo ndio maana tutaumia. Hakuna usiende kuegemea mtu, uko peke yako. That is a fact. Uko peke yako. Haki nyumbani watu wako na madharau. Sasa mtu anakuita madam mambo, juu anaona unapata do kila end month. Tumejifunzia Gulf mengi jamani. Guys, jiepushe na mapenzi. Unaitwa madam. Na ndio inafaa watu wawe makini. Video call yes, but mwili hapana. Ona sasa anatoa purples kwa mapua. Hata video call, mimi mwenyewe kwanza nakatanga video call because niligundua watu wananipigia video call alafu wananirecord. Hata kama like mtu anataka tu kuongea na like mom na ananirecord na video call. Mimi hata ukitaka kuniona mara moja ni mimi utaniona na nitakata na utatuma audio uniambie kenye ulikuwa unataka. Because saizi hata watu wanataka tu mpaka mapicha zako tu waonekane tu ulikuwa unaongea na yeye mahali, akurekodi tu hata kuscreenshot hivi aanze kukuwekea maneno kwa mdomo yenye hujamwambia. Aisha Raymond anasema wala pesa ya huku venye tunazitoa mbali. Mungu tu ndio shahidi wetu. Be blessed mom. Chanua watu, mtu anapenda pesa yako na sio wewe mwenyewe. Ndio tumekubaliana hivyo. Kama bwana yako anakupenda, angekubali uende Gulf. Hiyo nayo tuelewane. Kama bwana yako anakupenda, angekubali uende Gulf. Watu watasema hiyo ni advice mbovu. Uliachwa, ukang'ang'ana, ukaanza kutafuta maagent wakakutafutia passport, ukaenda Gulf. So ukaanza kusema oh, tulizana yeye, mimi nilikuwa nampenda, tunaweza rudiana. Unaanza kusanya pesa, akupendi, wewe ni wa umbwa na wewe ni wa Mwarabu. That is the song they sing every day.
Ehe. Aya, hakuna hiyo pesa yako ndio itakusaidia, aidha ikuvalishe kiatu na nguo ama urushie gaidi ukuja akumalize ukue utrend negatively. Pendeni watoto wako, wale wenye uliachwa na wao, penda wale watoto. Penda watoto wako, penda familia yako. Kama uko na wazazi, wanunulie chakula. Hivyo tu. Safli Nyakunia anasema hapo umenena ukweli kabisa. Eli anianike but my money hataona. Milia anasema mimi after kukataa kulipia mtoto wa online boyfriend fee alinitusi na kuniambia sishindi hao wenye wanakuja kwa majeneza kutoka Gulf. Sema makasiriko nayo. Kwani alizaa alafu wewe uende Gulf uoshe choo alafu mtumie alipie mtoto wake school fees. Kwa hivyo mtoto wake ni muhimu kushinda wako. Sasa unasikia tu gaidi kama huyo sirikinyangarika hawezi lipa hata school fees ya mtoto wake. Tayari hata hujafika kwake ameshaanza kukupea gharama. Mimi hii story ya huyu msichana imekula kichwa yangu mpaka nasikia yani na feel tu vibaya sana. Niko na hiyo picha like umepeana mzigo, maybe amepeana na jina lake, ndio anajua tu maybe nitafika Kisii kesho. Amepeana leo juu magari zinachukuanga 12 hours overnight. Itafika kesho, mimi nitachukua, mimi ndio nitachukua juu mimi ndio niko na ID yangu. So parcel yake imetangulia, mabagi zake maybe zilikuwa 3 4. Na yeye akifikiria atafika, bagi zinatangulia na yeye afiki. Hiyo si ni kitu inauma sana. Jackie anasema you talking very true dear, continue telling our dear sisters the truth. Hapa sisi ufunzana, tutafunzana. Abo Kilame akasema classmate uko na advice smart but hawasikii. Lakini tutang'ang'ana hata kama ni kuweka pressure. Hata kama ni pressure tutaweka, tutang'ang'ana tu kusema we have to pass the message. Message itafika nyumbani. So mtu akianza kusikia tu nitumie 40K, nitumie picha yako, ataanza kufikiria either picha nioshwe na hii pesa ya choo nimeosha, ama nibaki hivyo, ama nipeane mwili yangu izurule. Watoto wako wana grow, wataiona tu kwa mtandao. So ni wewe tu utaona. But sasa jua tu hakuna, kama ulikuwa rejected Kenya, bado uko rejected mpaka Gulf. Hakuna mtu anakupenda Gulf. Wanakupenda juu uko desperate na unafanya kazi uwafurahishe. Kenya hakuna mtu anakupenda wewe, tayari you belong kwa umbwa na Mwarabu. Wewe ni pesa wanataka upeane hiyo mkono yako, ujue kufinya, Mwarabu akuwekee pesa kwa simu, awewe utransfer kwa guide nyingine iko Nairobi. Time uko Kenya umeparara, unakaa marehemu mtarajiwa. No one cares about you. Mtu amekuja Gulf amesahau zile alikuwa anapitia mchezo ya pesa, mtu akiguza, tukiongea hiyo call ndio inaishia hapo. Watu wanakapitia. Huyu ni Mugame anasema nakupenda bure Mama Debra. Thank you. Hata mimi nakupenda. By the way, hii kuparara mimi kwanza nilipararanga. Wewe wacha mchezo. Mimi ile kuparara niliparara mpaka unakosa marafiki, watu wanakublock. Unaenda Nairobi mtu anasema anajua tu. Sasa unalialia ati oh, watoto wangu wanalala njaa. Mtu anakuambia wewe uko na bahati hata uko na watoto. Hey, aki nyinyi wale marafiki zangu. Si Mungu awabariki. Yaani watu walinifunza lesson mpaka nikasema lazima nijitume. Guy, marafiki zako wanakukataa. Ukipiga simu mtu anakuambia ukuje town kesho. Maybe mtu ako na ofisi, kazi na ofisi. Yaani kazi kubwa kwa ofisi, anakuambia Debra ukuje hapo, umeombelea pesa, umeombelea pesa. Imagine you have to fake mpaka sickness mtu akutumie pesa ndio uende tu pale penye uliambiwa kuna kazi. Ukifika pale mnaambiwa oh, mambo hii ni sijui ni ya kuuza, sijui ni ya chain, sijui global what. Na ukienda kuambiwa unafaa kukuwa na capital sijui ya pesa ngapi, unabebana kichwa tu ukienda. Haya, mwingine anakuambia kuja tu kwa ofisi yetu nitakufix kwa hiyo ofisi, ukienda na kublock. Au ukishafika town na kublock. We, mi nilienda huko sijui kwa Mkorea. Inaitwa kwa Mkorea upi? Ai, hapana. So hiyo mastori yote umepitia, unahangaika hangaika, unahangaika hangaika, alafu upate ka chance tu umeenda hata hiyo nini kuoshea hao Arabu choo.
Alafu sasa hiyo pesa tena unaanza kuipatia gaidi mwingine mwenye yeye hawezi strain vile uli strain. Anasema my classmate, what if bibi ameenda Gulf lakini asaidie watoi hata socks? How can you classify huyo? Na imagine ameachia bwana yake watoi, please advise. Sasa mimi nitapeana advice gani? Mwanaume mwenye anakubali bibi yake aende Gulf ampendi? That is number one. So akishafika pale tayari huyo ako na gaidi kando mwenye anatumia pesa yake. Ameshaanza kufundisha watoto wa mke mwenza the other side. We mwanaume kama uko na mikono, uko physically fit, stand up, look for your source of income, ulishe watoto wako. It is your turn. Ukiona mwanaume amekubalia bibi aende Gulf, mnaweza combine your efforts, you make something better. Because inajua tu ukienda Gulf hata pata hata time ya kuongea na wewe kwa simu, kuna mabosses wengine wabaya hawezi kukubalia ushike simu. So utaanza kusema oh, amekuwa mbaya, sijui amefanya nini. Hapo ndio hamtaelewana. By the way, percentage kubwa ya watu wenye wako Gulf, wenye wako single, most of them wale wenye wanakubaliwa kuenda ni ile tu akupendi. Ukiona bwana wako amekukubalia uende Gulf, huyo akupendi. Because like wanaume wetu akili yao inawaambia unaenda kutumiwa na wanaume huko. Unasikia Maureen anasema kama amewachia bwanake watoi wako kwao. Sasa nyinyi leeni watoi kwa zamu. Kama uko na wao hiyo miaka 2, tafuta vile watoto wako watakula hiyo miaka 2. Nimeona wanawake wengine kwa komenti yangu mahali ati siku yake ilikuwa imefika. Mademu wenye tuko Gulf kitazidi kuturamba kama hatutasikia 3 years, badala ya kuenda kuona watoto ama familia unaenda kwa mwanaume. Tamaa ya mwili itamaliza wengine wetu. Nilikuja vacation 3 weeks nao na hata hiyo hamu ya mwanaume ni kama imepotea kabisa, but niko happy with my kids and my family with peace of mind. Unajua hakuna kitu yenye inakosanga kupinga. Watu wanasema siku yake ilikuwa imefika. Ilikuwa imefika aje? We need to say no to premature death. That is premature death. Hakuwa mgonjwa. Hakuwa mgonjwa. Lazima tuone hii kama tunaweza izuia. You can prevent this one. Kama ulipea mtu pesa yako ya miezi 2 na contract zinakuanga 24 months na ukaongeza 1 year, meaning ulijirudishia hiyo pesa yenye ulimpea. Tusianze kusema ati siku yake ili nini ilifika. Hapana. Tukianza kusema hivyo tutakuwa tumepotea. Tuongee kama hao mashosho wenye wako rejected. Tuongee kama mashosho wenye wako rejected. Like ukiona tu kama wewe watu wanakupenda juu ya pesa yako, mbona wewe usipende hiyo pesa? Mbona usipende hiyo pesa yako? Ulikataliwa juu ulikuwa broke. Aya, umepata hizi virombeta kidogo. Mbona usijipende? Kwa nini? Nani alikwambia hii pesa yako ukipata unarushia tena mtu mwingine? Uanga unaonekana mzigo, no one cares. That is a reality. Ndio maana wanaambianga wasichana wadogo kuwa Gulf si yenu. Gulf inatakanga wale watu wenye wamekapitia, wenye inzi imekataa, sio wale watoto wenye wasafi wametoka shuleni, wengine wanaendelea kusoma, wenye inzi zimekataa vile ule mwenzetu alisema, so that ukifika pale ujue kenye imekupeleka hapo. Tuache tena kubeba misalaba ya watu. Unataka kubebea mtu msalaba for your own suffering. Like unataka ufurahishe watu, wewe uumie at the end of the day. Let us not be like that. Yes, Mungu alituumba in different ways, but tujaribu pia kuweka maisha yetu first. Hiyo ndio naweza ambia tu watu. So watu wa The Lucky Mum Family, hiyo story imenishangaza sana. I don't know if sijui tuendelee kufanya na show, tuanze kufanya shows mingi za kuongelea hiyo online dating. Maybe tutasaidia wengine wengi wenye watajipata kwa hii shida. I don't know. But you guys, you just leave comments. I will go through the comments nijue the way forward. Na kuambia sahi kila mtu akona namba yangu, na wenye tulifika huku mabwana wakaoa Then ameachwa ndio ananitaka turudiane. Wewe si umalize uende nyota kwa Pastor Ezekiel na huyo bwana yako. Murudiane mjenge maisha. Sasa wewe uko na, kwani wewe unapatanga time wapi? That means bado wako kwa roho yako kama unashinda ukimonitor, oh alioa, alifanya ABCD, uko hapo. Si basi uende nyota. Ukimali ukishapata hiyo nini? Kazi. Pia mimi nilipitia gake. So mtu akikuoa akisikia umepata pesa kidogo, ukisikia wameachana wajaachana, wanataka kukufanya project. Utawalisha. Kwa sababu wewe uko mbali, hata mkirudiana hamutakutana. Huyu watarudiana alikuwa anakaa Nyamira na mwingine anakaa Kisii Town. Wewe kuna wale wenye wako na data wanakuambia alienda. Aya, huyu anakuja anakuambia tuliachana sisi, wacha tuchunge watoto wetu. Unatuma pesa, ule anatumiwa fare ya kufika Kisii. So ndoa yenu ni uitengeneze wakati umesharudi. Hizi stories za kusema oh wacha ule alienda, hata kama alienda ufanye nini? Si basi aanze atafute kitu ya kufanya. Na wewe ukiendelea mkutano ukishamaliza. Because hapa ndio sasa tunapoteleanga. Guys, thank you for tuning in. Naweza ongea mpaka ni vile tu nilikuwa nimenini. Amepatikana mwenye kumua ama the case is still on. Sisi tuko hapa hivi kama watu wa mshene, tutaleta tu. Tukisikia information penye imefika tutaleta, but let's be careful na pesa yetu. Jipende. Keep in mind, si Mwarabu akupendi pia, anapenda kazi yako. Zaidi ya kupendi, anapenda pesa yako. Umebaki the rejected object. We mwenyewe jisanye, compose yourself, upende hiyo pesa ikubadilishe. Thank you so much. See you in the next show. Watu wa TikTok family, today tunaweza kutana God willing, but Mungu awabariki. Dama anasema mimi nayo ex abaki kuwa ex, siwezi rudiana mtu tumeachana na yeye. Never nini ameona kwangu tena kizuri ala. Ex wacha ikue ex ya chapati, tupike nao mandazi wakati wa Christmas. Thank you.